Unaweza ukawa influencer ndani ya wiki 6, na sio kwamba nakuahidi tu, ukiweka nguvu zako zote ndani ya wiki 6 unaweza ukawa influencer na ukaanza kutengeneza pesa nzuri sana. Na kwenye hii video nataka nikuoneshe hatua kwa hatua jinsi ya kufanya. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zilim Digital, na kupitia Zilim Digital tunafundisha wafanyabiashara kuanzisha na kukuza biashara mtandaoni. Na kwa muda wote ambao nimefanya kazi na wafanyabiashara kwenye kutengeneza brand za biashara zao pamoja na brand binafsi, nimekuja kugundua njia rahisi ya kutengeneza biashara ambayo itakuja kukuletea matokeo makubwa kadri muda unavyoenda kwa muda mrefu ni kutengeneza personal brand. Ndio maana ukimwangalia Elon Musk anajulikana sana kuliko Tesla, japokuwa Tesla ina valuation kubwa sana kuliko Elon Musk. Na huwezi ukaifikiria Tesla au SpaceX au kampuni yoyote ambayo Elon Musk kaianzisha bila kumfikiria yeye kwanza. Hivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, huwezi kuifikiria Wasafi bila kumfikiria Diamond. Huwezi kufikiria Crown sijui ni nini ile ya Alikiba bila kumfikiria kwanza ya Alikiba. Kwa hiyo personal brand ni njia ambayo ni rahisi, mimi naita loophole ya wewe kuweza kutengeneza pesa kwa hizi enzi. Sasa sitaki nikupotezee muda leo, nataka tuingie ndani, nitashare screen na wewe hapa tuweze kujifunza pamoja jinsi ambavyo unaweza ukawa influencer ndani ya wiki 6, na utakapohitaji msaada ujue nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Alright? Now let's dive into this. Jinsi ya kuwa influencer ndani ya wiki 6. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Elius Kamuhangire na tunaenda kujifunza jinsi ambavyo unaweza kubadilisha passion yako au biashara unayoifanya. Hata kama unauza bidhaa, unaweza kubadilisha hiyo biashara na kutengeneza influencer business. Unachohitaji ni simu peke yake. Mimi ni binafsi ni digital marketing strategist. Ina maana nakutana na wafanyabiashara na watengenezea mbinu za wao kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yao. Na katika kutengeneza mbinu nyingi kwa muda mrefu kuanzia 2019, kuwa influencer kwenye biashara ndio njia ambayo ni rahisi sana. Sasa kwenye hii guide tunaenda kujifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tutajifunza jinsi ya kuelewa niche, jinsi ya kuelewa ni sehemu, eneo gani la soko ambalo ni zuri sana kwa ajili yako wewe kuweza kutengeneza biashara yako au kutengeneza hiyo influence yako ambayo tunaiongelea. Hilo la kwanza. La pili ni kujenga brand ambayo ni authentic. Na nikiongelea authentic brand namaanisha brand ambayo watu wanaikubali au kwa namna moja ama nyingine hautumii nguvu sana kujipresent kwa watu. Cha tatu, kuongeza na kushirikiana na followers wako. Kwanza kuongeza followers, lakini pia kuongeza engagement na hao followers wako. Kwa sababu wafanyabiashara wengi wako mtandaoni lakini hawana engagement. Wengine wananitafuta, Mark Benvix. Naambia, hey. Sina engagement. Hauna engagement? Usilie sasa. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza unawezaje ukaongeza engagement kwenye hiyo biashara yako. Cha nne na cha mwisho, tutajifunza jinsi ya kuanza kutengeneza pesa ukishakuwa kama influencer. Lakini ukiwa na biashara ambayo, ukiwa na bidhaa ambayo unauza, let's say unauza huduma, labda ni mwalimu kama mimi, au unafanya digital marketing kama mimi, au unaamua tu kuwa influencer, vyovyote vile utakavyokuwa, hapa nitakufundisha jinsi ambavyo unaweza kuanza kutengeneza pesa kama influencer. Alright? Sasa tuanze sura ya kwanza, naita sura ya kwanza. Sasa lazima tujue niche yako ni ipi. Na nikiongelea niche naongelea section ndogo ya soko ambayo unataka uihudumie au unataka uinfluence. Kwa mfano Ronaldo ni influencer kwenye mpira. Ni influencer mzuri sana kwenye mpira. Ndio maana akihama team, hiyo timu inaongeza followers wengi sana kwa sababu yeye generally ni influencer, watu anawashawishi sana watu. Sasa niche inakusaidia kujitofautisha kwenye dunia ya social media ambayo ina ushindani mkubwa. Ndio maana wafanyabiashara wengi tunawashauri sana, usitake kila mtu awe mteja wako. Chagua eneo dogo la soko uweze kulihudumia. Hii hapa inakuhakikishia kwamba unapata audience ya watu sahihi ambao wanapenda content zako. Hicho cha kwanza. Sasa kwenye hatua za kujua niche yako kuna vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, andika vitu vitatu ambavyo unavipenda. Kwa mfano, kama unapenda fashion, unapenda comedy kama mimi, unapenda chakula au unapenda elimu. Mimi napenda vitabu, napenda philosophy, napenda marketing, lakini pia napenda comedy. Kwa hiyo andika vitu ambavyo unavipenda. Alafu tulie. Cha pili, tambua matatizo ambayo unaweza kusaidia watu kuyatatua kwa kutumia hivyo vitu ambavyo unavifahamu. Na kama tayari unauza bidhaa, basi angalia hizo bidhaa zinatatua vipi changamoto za watu. Alafu ni vizuri ukichagua bidhaa moja ya kuuza au bidhaa Aina moja, yani kama tuseme unauza vyombo vya ndani na vyombo vya jikoni, chagua vyombo vya jikoni. Usitake kuuza vyombo vya jikoni, unauza na furniture, unauza na nini. Sasa unazingua sasa. Tunataka uwe na aina moja ya mteja, kwa sababu kukiwepo na aina moja ya mteja ina maana una uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza content ambazo zinavutia aina moja ya mteja. Sawa. Kwa hiyo ukishaelewa itakusaidia sana. Kwa mfano, unaweza ukasema nitafundisha watu jinsi ya kupika chakula affordable nyumbani. Ina maana wewe utakuwa na kundi la watu ambao wanataka kujifunza jinsi ya kupika chakula affordable nyumbani. Yaani hilo litakuwa kundi lako la watu. Okay? Hiyo ndio itakuwa niche yako, ndio katakuwa ka section ka soko unakotaka udili nako. Kwa hiyo unaweza kukaa chini pia ukachambua biashara yako unayoifanya sasa hivi. Ni watu gani ambao wengi wao ni wateja wako? Je, ni watu waliostaafu? Je, ni manesi? Je, ni wanawake? Je, ni vijana? Hilo kundi la watu. Pale ndipo tunapoanzia kuwa ma-influencer pale. Kwa sababu tukishajua hii aina ya watu, tunajua hawa watu wana changamoto gani na tunawezaje kuwasaidia kuwatatulia kwa kutengeneza, kwa kutumia content zetu. Sasa cha muhimu hapa, keep it simple. Hakikisha ni rahisi, hauna haja ya kuwa perfect, hauna haja ya kuwa mkamilifu au kuwa na uzoefu mwingi. Anza na kile kitu unachokipenda, alafu utaendelea kukua. Kadri unavyokuwa utaanza kubadilisha. Hapo nahisi tumeelewana. Kwa hiyo chagua aina moja ya mteja au chagua sehemu ndogo ya soko ambayo unaenda kudeal nayo. Hawa watu wakishakuwa mashabiki zako wakubwa watakusaidia kukuza na kupata watu wengine ambao ni nje ya hilo soko. Lakini hii kitu ni muhimu sana. Cha pili, aka sura ya pili. Sura ya pili ni kwamba lazima uoptimize profile zako. Hii ni muhimu sana. Profile yako ya social media ni impression ya kwanza, ni kitu ambacho cha kwanza ambacho watu wanakiona wakija kwenye account yako. Make it count. Sasa unawezaje kuoptimize hiyo mitandao yako ya kijamii? Cha kwanza tunaangalia profile picture. Tumia picha ambayo iko clear, picha ambayo ni safi, ambayo mtu akiona anajua, hey, huyu mtu ni binadamu. Kama hauna picha basi tumia logo. Hakikisha hiyo picha ni high quality. Yaani ni bora utafute mtu ambaye ana simu nzuri ya kupiga picha, which najua una simu nzuri. Sasa kwenye bio eleza unachokifanya na jinsi ambavyo unasaidia watu. Sasa hata kama unauza bidhaa, angalia hizo bidhaa zinawasaidia nini watu. Kwa mfano, I share affordable fashion tips to help you look good every day. Unaweza kama ni nguo, unaweza ukasema jamani, nasaidia watu kwa kuwapa tips za fashion ili waweze kuwa na muonekano mzuri. Sasa hiyo ni tofauti na kwamba tunauza nguo za jumla na rejareja. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ukisema unauza nguo za jumla na rejareja, hakuna mtu anayetaka kununua, hakuna. Lakini ukisema unawasaidia watu waweze kuwa na muonekano mzuri, hapo unaweza ukaanza kuona basis ya content zako. Kwenye content zako unaweza ukawa unawashauri watu, unawapa tips za kuweza kupata muonekano mzuri kwa kutumia nguo ambazo unaziuza wewe. Kwa hiyo hapo ndo influencer unakuja kusaidia wewe kufanya mauzo. Okay? Angalia bidhaa unazouza zinawasaidia vipi wateja wako. Kama ni masofa, waambie unawabadilishia watu muonekano wa sebule zao kwa kutumia masofa ya leather. See, something like that. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kukaaga chini na wafanyabiashara na kukaa chini tukajiuliza pale kwenye bio tuna craft, kwa sababu ni strategy. Pale kwenye bio tunatengeneza nini? Tunaweka nini pale? Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo cha muhimu, hakikisha umeelezea vizuri jinsi unavyowasaidia watu, alafu umeweka mawasiliano yako. Kwa hiyo ongeza kama ni email au link ya kuwapeleka watu WhatsApp au namba yako ya simu kwa ajili ya collaborations au kwa ajili ya mawasiliano pale watu ambapo wanahitaji msaada kutoka kwako. Hakikisha una consistency. Tumia jina ambalo unalitumia. Kwa mfano kama unalitumia TikTok, tumia hilo hilo jina Instagram. Lisiwe na namba. Watu wengi wanataka majina ambayo yana namba. Huwezi kuwa influencer ambayo una namba. Hakuna mtu anapewa jina ambalo ni namba. Yaani kwa mfano mimi naitwa Kamuhangire, nitumie Kamuhangire 123. Aha, acha basi. Acha basi. Nijiite Mark Benvix alafu niandike Mark Benvix 364. Aha, haiwezekani. Kwa hiyo tumia jina ambalo linaeleweka. Hicho ni kitu muhimu sana kwenye ku-optimize profile yako. Tukishamaliza ku-optimize profile, sasa lazima tuanze kutengeneza content. Sasa hii ndio sehemu nzuri. Content ideas za kuanzia zinaweza zikawa content rahisi kama content za kuelimisha. Sasa content za kuelimisha ni nzuri sana kwa sababu unaweza ukafundisha kitu fulani kwenye niche yako kwa wale watu ambao wanaweza kuwa wateja wako au watu ambao unataka wa influence. Unaweza kuanza kuwafundisha kitu. Kwa mfano, mimi nakufundisha wewe kama mfanyabiashara kuwa influencer au kama kijana mjasiriamali kuwa influencer. Kwa hiyo hii ni moja ya hizo content. Nimekufundisha jinsi ya kuwa influencer. Mfano, Kama unapenda mambo ya mazoezi, labda unauza vifaa vya gym, unaweza kuwa unatengeneza content zinazoelimisha kama vile mazoezi matatu muhimu ya kufanya kwa mtu ambaye anaanza, alafu unamuonesha push up, alafu unamuonesha anatumia hicho kifaa chako cha push up, cha kupigisha push up. Okay? Unaweza ukatengeneza content ambazo zinaburudisha. Kwa hiyo unaweza ukatumia vichekesho au trends, mifano zile TikTok challenges na vitu kama hizo kuwavutia hao watu. Cha tatu, unaweza ukatengeneza content ambazo ni inspirational. Unaweza ukashare zile stories ambazo ni personal. Okay? Kwa mfano mimi nikikuelezea kuhusu jinsi nilivyompata mteja wangu wa kwanza, jinsi ambavyo brand yangu ilivyokuwa haraka bila mimi kutegemea, kitu kama hicho kinaweza ikawa inspirational. Kwa hiyo hapa kwenye kutengeneza content, hakikisha una benki nzuri ya content, alafu pia hakikisha unajua kutumia tools za kutengeneza content. Hivi vitu vyote waga nawafundisha wateja wangu mimi. So kwa mfano jinsi ya kutumia Canva, vitu vyote hivi unaweza ukafanya kwa kutumia Canva. Unaweza ukatengeneza content kwa kutumia CapCut, kisha edit video kama hii, unairudisha CapCut, una edit video kidogo, ndani ya dakika chache unakuwa na video nzuri kwa ajili ya kupost. Lakini pia kama hupendi kutumia CapCut kwa sababu CapCut ina matangazo, unaweza kutumia InShot. Rafiki yangu, baadhi ya wateja wangu wanatumia InShot. Mimi sijawahi kutumia InShot, natumia CapCut. Sasa hizi zina unaweza ukalipia version ambayo ni free au ukatumia version ambayo ni ya kulipia. Sasa mimi binafsi natumia version za kulipia, lakini sio muhimu. Unaweza kutumia hizi. Kwa mfano Canva ni bure, CapCut ni bure na InShot nayo ni bure. Hizi ni nzuri kwa kufanya edits haraka na kuongeza subtitles, lakini pia CapCut inasaidia kama unataka kufanya professionally, unataka uwe na professional look ya video zako. Kwa hiyo kitu muhimu cha kuzingatia kwenye content zako, focus kwenye quality kuliko quantity. Sio tu kisa unaweza kutengeneza content nyingi basi utengeneze content nyingi. Tengeneza content chache ambazo ni high quality, unaelezea kitu kizuri mle ndani, alafu utaweza kuwavutia watu. Sasa waga tunashauri sana sana unaweza kutengeneza content labda mara ngapi, mara tano, mara ngapi kwa wiki. Ila mimi waga nashauri angalau siku moja, kila siku uwe na content ambayo umepost kila siku. Okay? Badala ya kushare content nyingi tu, labda kwa siku umepost video 5, 10, post moja ambayo ni nzuri sana ambayo itawafikirisha watu, alafu anza kufanya engagement. Okay? Kwa hiyo hapa tumejifunza jinsi ya kutengeneza content. Wewe kama influencer, tushakuwa influencer tayari hapo? Bado? Hapana, wewe ni influencer tayari. Okay, tukishamaliza hapa tunaenda sasa kwenye kuongeza followers. Sasa tunaongezaje followers hapa? Hapa ni rahisi. Cha kwanza lazima tuwe consistent. Lazima tupost mara kwa mara ili followers wajue kwamba wanategemea nini. Okay? Cha kwanza. Cha pili, lazima uengage. Lazima ujibu comments, ujibu DMs. Hasa hasa mwanzoni, kwa sababu baadaye ukishapata followers wengi labda umefikisha 50,000, 100,000, kwa sababu kuna level tatu za influencers. Kwa hiyo inafuatana na level uliopo. Ukishafika level ambayo followers wako ni wengi, then hapo inaweza ikawa vigumu wewe kuengage na kila mtu. Ndio maana Diamond hawezi kujibu comments za kila mmoja. Lakini mimi naweza nikajibu comments za kila mmoja kwa sababu bado followers wangu ni 6,000 sasa hivi. Kwa hiyo hakikisha umeengage vizuri. Cha tatu, angalia trends. Fuata trends za ambazo zinaenda viral. Kwa mfano especially kwenye niche yako, unaweza kuangalia nyimbo gani zinaenda viral, unaweza kuangalia trend gani inaenda viral, kitu gani kinazungumziwa zaidi, kama kipindi kile cha Baltazar. Unaweza ukaleta kitu ambacho unaleta una blend mle ndani ili uweze kuwa relevant. Cha nne, collaborate. Fanya kazi na influencers wengine au biashara za ambazo ni za local za maeneo yenu ili uweze kuongeza reach yako. Kwa mfano, mimi binafsi huwaga nakutana na marafiki zangu ambao ni ma-influencer, tunatengeneza content. And by the way, kama wewe unaenda kufanya kazi na mimi, ina maana mimi na wewe tutakuwa karibu sana kiasi kwamba tutakuwa tunakutana kutengeneza content pamoja. Usijali kuhusu vifaa tutavitoa wapi. Kwa hiyo mimi na wewe tutatengeneza sana content. Okay? Kwa hiyo cha muhimu sana, hakikisha kwamba una daily engagement plan. Tumia kwa mfano angalau dakika 30 kulike, kucomment kwenye content za watu kwenye niche yako, watu ambao umewafollow. Jiunge na magroups kwenye Facebook, kwenye communities tofauti tofauti ambazo unaweza uka connect na watu ambao wanaweza wakaja kuwa wateja wako au kukusaidia wewe kuwafikia watu wengi zaidi. Hii itakusaidia kuongeza sana followers. Na nimeweka mfano wa Facebook groups, lakini ninavyoongelea communities, lakini pia hata naongelea hata magroups ya WhatsApp. Kokote kule ambako unaweza ukaongeza watu ambao wanakufahamu, itakusaidia sana kwa sababu wakishashare kwenye story, hiyo story inaweza ikawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana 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 sana. Okay?
Aya, twende sura ya tano, maana leo hizi sura zimekuwa nyingi sana. Sura ya tano ni kwamba tunataka tuanze sasa kutengeneza pesa. Tunatengenezaje pesa tukishakuwa influencer? Ukishafikisha let's say followers 5,000, ukishafikisha followers 10,000, ukishafikisha followers 50,000, 100,000. Wapo watu ambao wana followers 100,000 na hawafahamu, hawatengenezi pesa. Hawatengenezi pesa. Yaani, na kama wanatengeneza pesa, wanatengeneza pesa ya kawaida sana. Lakini pia nawafahamu watu ambao wana followers wachache. Mtu ana followers 5,000, mtu ana followers 4,000. Kuna jamaa rafiki yangu mmoja ana followers 600 na bado anatengeneza pesa nzuri sana kuliko watu ambao nawafahamu wana followers 50,000. Kwa hiyo kuwa na followers wengi haimaanishi kwamba unatengeneza pesa, inategemea na quality ya followers. Ndio maana ukiwa influencer na umechagua niche, umechagua kundi la watu ambao unataka wa influence, ina maana hawa watu kama ndio wenyewe walio kufollow wana uwezekano mkubwa wa kununua. Ina maana unakuwa unatengeneza pesa zaidi kuliko mtu ambaye ana followers wengi ambao hawataki kununua. Na hii tumeelewana. Sasa kwa kuwa tayari una audience, ukishafikia hii level sasa, hii step, hii hatua ya tano ambayo tayari una audience, una watu tayari, ni wakati wa kufanya sasa hawa followers wawe income, wawe pesa. Sasa kuna namna tatu za kutengeneza pesa kama una followers tayari. Unaweza ukafanya affiliate marketing, na nikiongelea affiliate marketing namaanisha kutangaza bidhaa za watu wengine au huduma za watu wengine, alafu wewe unapata commission kutokana na mauzo uliyoyasababisha. Sasa wengine waga wanaambiwa nisaidie kutangaza kitu fulani, alafu anapewa labda 100,000, alafu anatangaza, alafu imeisha. Lakini ni vigumu, watu wengi hawajui kupima unasababisha mauzo kiasi gani ili upewe commission. Kwa sababu mimi siwezi kutaka labda nimekusababishia wewe mauzo ya milioni 10 alafu unanipa 100,000. Haiwezekani. Inabidi nipate commission labda 10%. Kama 10% ya milioni 10, then ina maana inabidi unipe milioni 1 badala ya 100,000. Lakini hivyo vitu watu wengi hawavijui kwa sababu hawako aware, let's say, hawajui wana uwezo kiasi gani wa kuwasababishia watu mauzo. Sasa kuna vitu ambavyo of course waga tunaviangalia kabla hatujamfanya influencer, hatujampa deal influencer. Kuna vitu ambavyo waga tunaviangalia. Mimi binafsi waga na wafanyabiashara wengi ambao waga nawatafutia ma influencer waweze kuwafanyia matangazo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia, lakini opportunities ni nyingi sana. Tena mpaka mwenyewe kupitia Zilim Digital na wafanyabiashara wengi ambao wanatafuta ma influencer wa kuwasaidia kutangaza biashara, alafu tunapata commissions, tuna share commissions. Okay? Kwa hiyo affiliate marketing ni kitu kizuri sana. Lakini pia hata wewe unaweza ukaanza kutengeneza sponsored posts. Unaweza ukafanya kazi na brands nyingine wewe mwenyewe, alafu ukawa unawatangazia, alafu hawa watu wewe unawasaidia ukiwatangazia wanakulipa kwa hilo tangazo. Hiyo ni tofauti na affiliate marketing. Kwa mfano kuna mteja wangu mmoja kama nilivyokuelezea na hisi mwanzo, kuna mteja wangu mmoja yeye ana followers kama 70,000 na ngapi hivi, na audience yake ni wamama ambao wana watoto. Na kwa kuwa ni wamama ambao wana watoto, alifuatwa na shule kwamba ile shule aitangaze pale kwenye page yake na wakamlipa. Sasa hizo ndo sponsored posts. Posts ni kwamba post umetengeneza post lakini kuna mtu kaisponsor ile post. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine ya wewe kutengeneza pesa. Nyingine ni unaweza ukatoa huduma au ukauza hizo bidhaa zako ambazo unauza. Kwa hiyo kama useme unauza simu, unaweza ukaanza kuwatangazia watu, jamani, kwa kuwa wewe ndio unawa influence watu kuhusu simu. Labda kama ni wa influencer wa simu, unaweza ukawa una review simu, unawaambia kwa nini unapenda simu yako, kwa nini hauipendi simu yako, experience unayoipitia na simu yako. Hiyo ndio kuwa influencer, then unawakaribisha hawa watu. Alafu unaweza ukawauzia simu au bidhaa au masweta au nguo, chochote kile ambacho unawauzia. Kwa hiyo tumia skills zako. Kwa mfano, kama kuna ujuzi specific ambao uko nao, let's say una degree. Kama una degree, unaweza kubadilisha hiyo degree kuwa biashara kwa kutoa ushauri kwa watu kutokana na degree ulionayo. Unaweza ukafanya consulting, unaweza ukafundisha, unaweza ukadesign, chochote kile ambacho unaweza ukawafanyia watu, ukawasaidia. Unaweza ukapata wateja ukiwa influencer. Hii itakusaidia kutengeneza pesa. Sasa ili uweze kupata hawa watu ambao ni biashara za kufanya nazo kazi, lazima uzipichie, lazima uende uzitumie labda kama pitch au uzifuate uingie nazo deal. Sasa kwenye kupitch unaweza ukatumia media kit, ukatengeneza kama document moja ambayo ina page ambayo ni chache tu, page moja, page mbili, ambayo inakuonyesha stats zako. Mle ndani kuna followers, engagement rate. Hivi vitu vyote waga tunavitengeneza pamoja na wateja wangu. Unaweka followers pale, engagement rate pamoja na audience demographics, alafu na kufuata biashara au makampuni au brand na kuambia sikiliza, habari, mimi naitwa labda Mark Benvix, ni Nafundisha watu kuhusu biashara, mimi nafanya influencer marketing, nafanya labda social media marketing au nafanya digital marketing, chochote kile ambacho nakifanya, au unafundisha watu kuhusu fashion, wewe ni fashion influencer. Unawaambia pia ningependa kushirikiana na brand yenu ili kuweza kupromote kwa audience yangu. Kwa hiyo kama you guys mko open na hicho, basi let's connect, au tunaweza tuka set appointment. Then ukikubali kuset appointment, ndio unaenda kule kufanya makubaliano nao na kuingia nao kwenye hiyo program, labda kama ni kusponsor au ni kufanya affiliate marketing au kuwauzia huduma zako na kitu kama hicho. Okay? Sasa twende sura ya 6. Tukishamaliza sasa kutengeneza pesa, sasa tushapata labda baadhi ya biashara mbili tatu, zote zinatulipa labda laki moja laki moja kila mwezi. Kama tumepata makampuni matatu ya labda matatu, kila kampuni inatulipa laki moja moja, maana tunatengeneza hapo 300,000. Au kama brand yetu imekuwa kubwa, kwa hiyo tumeingia nao mkataba, wanatulipa laki mbili mbili kila mwezi, hiyo ni 600,000. Laki tatu tatu kila mwezi, hiyo ni 900,000. Laki nne nne kila mwezi. Kwa hiyo the more unavyoongeza audience, the more pia hela ambayo unaweza ukacharge. The more influence yako inavyokubwa, the more hela unaweza ukacharge. Sasa tukishafika hii level, tunabidi tuongeze nguvu kwenye authenticity pamoja na content. Sasa hapa authenticity ni muhimu, na nikiongelea authenticity ni kuwa wewe mwenyewe. Ni kuwa wewe mwenyewe, yani kutokuanza kujikweza na kujifanya kama kufake maisha, kitu ambacho ni vigumu wewe ku maintain. Kama yani hakikisha una influence kwa level ambayo unaweza. Ukiinfluence kwa level ambayo unaweza, then audience yako itakuona ukikua, kuliko ukionekana kama umekua alafu mara nyingi ni vigumu ku maintain alafu ukaanguka, then unaweza ukaanguka vibaya sometimes. Au audience inaweza ikaona the bullshit ambayo unawaletea. Okay? Kwa hiyo kuwa wewe mwenyewe. Share na audience yako maeneo ambayo umefanya vizuri, share na audience yako maeneo ambayo unapata changamoto, vitu ambavyo unajifunza. Hii hapa ndipo authenticity inapokuja. Sasa consistency itakujengea trust. Ukiwepo kila siku, consistency itakujengea trust. Fuata posting schedule yako, hakikisha unajua lini unapost na unapost nini. Hata kama growth inaonekana ni polepole, hata kama followers wako unaona kabisa hawaongezeki, endelea tu hivyo hivyo kupost. Zidi kujifunza. Sasa wengi waga mimi nawaambia, mimi naweza nikakufundisha kufanya kitu fulani. Hawataki kusacrifice muda wao kujifunza, hawataki kusacrifice hata hela kidogo kujifunza. Kwa hiyo as long as wewe ni mtu wa kujifunza, then it's good. Lakini hakikisha unajifunza kadri unavyoenda. Sasa unabidi utumie social media analytics kuona content zipi zinafanya kazi kwako, content zipi hazifanyi kazi. Content zinazofanya kazi endelea kuzitengeneza. Content ambazo hazifanyi kazi unaweza ukazidondosha, unaweza ukaachana nazo. Sasa nataka nikuelezee baadhi ya maswali ambayo naulizwa sana. Mtu mwingine anasema, Mark Benvix, mimi naogopa kupost. Naona pia aibu kupost kila siku. Nifanye nini? Namwambia sikiliza, cha kufanya anza polepole. Ukianza polepole unaweza kupost bila kuonesha uso wako sometimes. Ndio maana wafanyabiashara wengi unaona wanaweka voice overs zile, unaweza ukagather audience kubwa sana. The more unavyo post, confidence itaanza kuja. Mwingine anasema, nitafanyaje kukwepa negative comments? Watu wananijibu vibaya, watu wana comment vibaya, wanasema nina kichwa kikubwa, na komwe kubwa, pua zangu zimeziba, meno yangu ni mafupi. Yaani hivi vitu vyote vipo. Hivi vitu vyote vipo. Mimi mwenyewe nimepata negative comments sana. Ah, wewe ni mhaya, mhaya gani anatufundisha kuhusu biashara? Mwingine anasema, wewe unafundisha kuhusu biashara. Na biashara gani wewe umefanya? Hata nikionyesha biashara nilizozifanya, bado wanazidi kuambia, wewe ni tapeli tu. Hivyo vitu vipo. Hizo comments ni za kawaida sana, usijibizane na hao watu. Futa labda hizo comments, mimi mara nyingi huwa sifuti, lakini unaweza ukafuta kama zinakukwaza, kama unaogopa hiyo negativity, lakini wewe ongeza positivity kwenye content zako, okay? Mwingine anauliza, nawezaje kufanya kuendelea kutengeneza content kama growth yangu ni slow? Biashara yangu iko slow kwenye kukua. Kama unataka growth ambayo ni haraka, lazima uweke pesa ili ulipie matangazo, watu wakujue zaidi. Lakini kumbuka, si vizuri kutumia matangazo sana kukusanya watu afu hauja monetize bado. Utajikuta unapoteza hela nyingi sana kabla haujajua audience yako inapenda nini. Kwa hiyo nenda polepole, growth inachukua sana muda. Kwa hiyo celebrate small wins pale ambapo umepata followers. Mimi juzi nilikuwa na celebrate followers 5,000. Leo sasa hivi nina followers 6,000. Kwa hiyo it doesn't matter. Lakini ukiangalia kwa wateja wangu wengine, mfano huyu mteja wangu mmoja huyu, huyu mteja wangu huyu hapa Ana followers 72,000 leo point mbili. Okay? Na tumeanza zamani, lakini sasa hivi ana followers 72,000 na tumeanza tukiwa sifuri. Huyo hapa, huyu mteja wangu mwingine huyu. Leo kafikisha followers 40,000. Mwezi uliopita tulikuwa tuna celebrate followers 20,000, leo ana followers 40,000. Kwa hiyo unaenda polepole, lakini at the end of the day unafikia matokeo unayoyataka. Growth inachukua muda. Inachukua sana muda. Huyu ameanza kutengeneza content zamani. Amekuja kuwa mteja wangu tukiwa na followers akiwa na followers 9,000. Sasa hivi ana followers 42,000. Inachukua muda na kuna muda ikifika then growth yako inaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo cha muhimu, celebrate small wins. Celebrate pole pole. Hii ndio siku tulikuwa tuna celebrate followers 20,000 kama unavyoona hapa. Si unaona? Si unaona? Hii ndio siku ana celebrate kupata followers 20,000. Sasa hivi ana followers 40,000. Kwa hiyo ukuaji kwenye mitandao ya kijamii unachukua muda. Lakini ukianza kuja ule ukuaji, unabidi, yani utashangaa sana. Kwa hiyo cha muhimu, celebrate kila hatua ndogo ndogo unayofikia kila siku. Kwa hiyo mimi nataka nikupongeze kwa kuanza safari yako ya kuwa influencer. Kumbuka it is all about kutoa kitu ambacho ni valuable. Kama ni kuwafurahisha, huyu jamaa mara nyingi waga anaitwa Mr. Code, waga anawafurahisha sana followers wake, anatengeneza suit. Okay, waga anawachekesha followers wake. Kwa hiyo cha muhimu ni kuconnect na audience yako. Cha muhimu, hicho ndio kitu muhimu sana. Huna haja ya kuwa na bajeti kubwa au vifaa vya gharama, unachohitaji ni simu. Kwanza mimi nina simu kali kuhusu huyu, kuliko huyu jamaa. Yeye anatumia kasimu kake, si iPhone SE. iPhone ambayo ni generations za nyuma sana kuliko hata hii hapa iPhone 15. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na bajeti kubwa. Unachohitaji ni commitment pamoja na creativity kidogo. Ndicho cha muhimu. Kama ungependa kujifunza zaidi kwa kina jinsi ya kutengeneza content, jinsi ya kutengeneza strategy yako ya biashara au influencer strategy yako, kama unataka kujifunza jinsi ya kuengage vizuri na wateja wako, jinsi ya kufanya kila kitu, kutengeneza content na kila kitu, nimetengeneza 6 week social media business creator program ambayo ndani ya wiki 6 mimi na wewe tutashare pamoja kila kitu ambacho tunakifahamu kuhusu kutengeneza influence mtandaoni na kuongeza followers na kuongeza mauzo kwenye mitandao ya kijamii. Nitakufundisha kila kitu ambacho nakijua kama nilivyowafundisha wateja wangu ili uweze kutengeneza audience kubwa na kuweza kufikia hatua zote ambazo tumeziongelea hapa. Okay? Kuanzia siku ambayo hauna followers leo labda kwenda siku ambayo una followers wa kutosha na kuweza kufanya monetization na kuweza kutengeneza pesa kwa hao followers wako. Kwa hiyo nitakufundisha kila kitu, lakini pia utakuwa kwenye community pamoja na influencers wengine ambao watajiunga kwenye hii program, na utakuwa na msaada kutoka kwangu full time. Okay? Gharama ya kujiunga kwenye hii program ni shilingi 49,500. Hao wengine wote walikuwa wananilipa, like, huyu kanilipa almost shilingi 700,000 kumpisha kwenye training, na actually waga wananilipa 700,000 dakika 45, training ya dakika 45. Wewe umepata hii training ya nusu saa kabisa, lakini pia kama unataka msaada zaidi wa moja kwa moja kutoka kwangu, tutaweza kukutana, tutaweza kujifunza live pamoja. Nitakuwa na share knowledge yangu kila wiki, tunakuwa tunaingia live kufundishana na kukaribisha sana. Ila kama sio hivyo, kama una swali, acha swali kwenye comments, lakini pia kama una swali deep deep deep, utakapokutana na changamoto ukiwa kwenye community utaweza kupata majibu yote. Usitangaze biashara yako kwa njia zile zile ambazo umezizoea, kwa sababu ukifanya vitu vile vile ambavyo ulikuwa ukivifanya toka zamani utapata matokeo yale yale kama ulivyokuwa ukiyapata. Wewe mwenyewe kabisa unajua moyoni malengo unayotaka kuyafikia bado haujayafikia. Sasa ili uweze kuyafikia ni lazima uwe serious na biashara yako, lazima uwe serious na kujifunza, ni lazima uwe serious na kuconnect na watu ambao wanaweza kukusaidia, wanaweza kukufundisha, wanaweza kukuelevate. Kwa hiyo kama ungependa kujifunza na sisi, mimi pamoja na wateja wangu pamoja na marafiki zangu ambao tupo kwenye communities tunajifunza pamoja kila siku jinsi ya kukuza na kutangaza biashara zetu kwa kutumia mitandao ya kijamii, na ungependa kujiunga na hii cycle yangu ya watu wangu wa karibu sana, na kuachia link ipo hapo chini, click kwenye hiyo link itakuleta WhatsApp na unaweza ukajiunga na sisi.